Ebana, call me Jijolino Star Lace, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV na leo na chill na Kabaisa, mwamba fulani hivi ambaye sisi wa hapa kwetu tushaelewa mazingira yake na nini anakifanya kwenye tasnia. Kabaisa, ni aje?
Shwari.
Kama kawa mishe zimekaa.
Hazikai.
Why?
Hazikai tu.
Kwa nini lazima kuwe sababu muhimu ya kitu kutokaa?
Hazikai. Sasa hazikai, hakuna sababu ya kusema kwamba ni tafsiri wala niongezee vitu vingine, hazikai.
Hazikai. Ebani, kati ya mtu aliyekufa na mtu ambaye yuko hai, ni yupi anateseka sana na mapenzi?
Wewe ushawahi kufa?
Sijawahi kufa.
Hajawahi kufa?
Ah, bado.
Sasa mbona jaribu kwanza kufa ndio utaniuliza.
Ah, mimi nimekuuliza kwa sababu yapo matukio ambayo ni muhimu ya watu kufa kufa. Unaweza ukafa ukiwa hai. Unaweza ukafa ukiwa hai.
Jaribu kwanza kufa ndio tujue sasa.
Lakini binafsi unafikiriaje hii kitu?
Hicho kitu.
Kama mwanadamu ambaye uko hai na sensi zako zimesimama, wewe unafikiriaje?
Kwani hivi mtu anakufaga?
Mimi ndo sijui, ila hujanijibu nilichouliza.
Ah, ndio na mimi nakuuliza kwanza, mtu anakufaga
Mtu anakufa kama tunavyojua.
Kwa njia zipi?
Ukiniuliza kwa njia zipi wakati mimi ndo nakuuliza na hujajibu. Kati ya mimi na wewe nani anamhoji mwingine?
Au mtu anatoweka.
Mtu anakufa.
Anatoweka afi.
Anatowekaje?
Kinachokufa, unajua kinachokufa ni kitu gani?
Ah, mtu anatowekaje?
Unajua kinachokufa ni kitu gani?
Mtu anatowekaje?
Unajua kinachokufa?
Mtu anatowekaje?
Sikiliza Sasa sikiliza sasa, nikwambie kitu kimoja, wewe kijana, tulia, nikueleweshe.
Ah, wewe tukubaliane kwanza, tukubaliane kwanza. Oya, tukubaliane kwanza, tukubaliane kwanza, tukubaliane.
Ni hivi, Sikiliza kwanza.
Aya.
Mtu afe Anatoweka.
Anafanyaje? Anatoweka. Mtu anatowekaje na mtu anakufaje? Tofauti ya kutoweka na kufa.
Okay, wanasema kwamba kwenye maandiko kule wanasema kwamba mtu ametengenezwa kwa udongo.
Sawa.
Udongo ndo unakufa, lakini ile pumzi ndio inafanya nini?
Ah, mimi sijui.
Ah, basi kama hujui basi achana navyo.
Ah, wewe si ndo na Wewe ndo unatafsiri, wewe ndo unatafsiri.
Achana navyo. Twende na vitu vingine basi.
Wewe ndo unatafsiri maandiko, sawa. Leo tupo kwenye tumekutana kwa Diki ambako kuna challenges lakini pia kuna shooting, si ndio? Una feel vipi kuwepo hapa leo?
Kwa Diki, Diki ni nani?
Diki Real.
Ah, simfahamu Diki.
Umfahamu? Why?
Simfahamu tu.
Umjui msanii ameimba mbembe inenile mbembe mbondo pa?
Waulize Wabembe.
Niulize?
Wabembe.
Why siwezi kukuuliza wewe na wewe ndo.
Ah, waulize Wabembe, si ndio Wabembe, si ndio sikia kama alimba Wabembe. Waulize Wabembe.
Lakini pia wewe na Diki mmekuwa ni watu ambao always akiwa shooting, ngoja kwanza, Diki Real.
Sasa imekuwa Diki yupi sasa? Diki yupi? Yupi?
Diki Real.
Alifanya nini?
Yule pale, yule pale.
Yule ndo Diki.
Nafikiri humjui.
Simjui.
Kwa nini humjui?
Kwa sababu sijui anaitwa Diki.
Hapo upo kwake. Wewe unamjua kwa jina gani?
Hapa sio kwake bwana.
Wewe.
Kwake kule.
Wewe ngoja, ngoja, ngoja.
Hapa sio.
Sawa, wewe tuseme wewe kama wewe humjui mtu lakini upo kwake.
Ah, sio kwake hapa.
Hapa ni wapi?
Hapa. Hapa sio kwake, ni pale.
Kwa wewe hapa leo umekuja kwa sababu
Nipo nyuma na kwake.
Upo nyuma ya nyumba ya Diki.
E, ya kwake.
Ah, sawa. Na leo umefuata nini hapa nyuma ya nyumba ya Diki?
Nyuma ya nyumba ya Diki, cha kwanza Diki simjui na Diki simfahamu.
Okay.
Lakini nyuma ya nyumba yake nilichokifuata.
Nyuma ya nyumba ya huyo mtu ambaye wewe humjui.
Ambaye simjui.
Okay.
Ambaye simjui.
Nyuma ya nyumba
Nyumba ya ambaye simjui.
Ah, kumbe.
Ambaye simjui.
Okay. Aha.
Nilichokifuata. Nilichokifuata. Nimemfuata mtu ambaye yuko ananihoji.
Ambaye ndo nani? Mimi.
Eh, ambaye yupo nyuma ya nyumba ya yule ambaye simfahamu.
Eh, bana, hizi ni janja janja za watangazaji. Huyu anazingua, huyu
Sio na zingwaje. Sina najibu kile ambacho kuna niuliza lakini.
Sawa. Miongoni mwa watu ambao ni wadau na wapenzi wa music na vitu mbalimbali kwa hapa kwetu. Si ndio? Wewe ni miongoni mwao, nina imani hiyo cause pia kitu kingine ambacho unakifanya tukiacha shooting na vingine, wewe ni DJ. Means unafuatilia sana mziki wa hapa kwetu kati. Si ndio? Ni msanii gani ambao unamkubali zaidi?
Hapa kwetu? Hayupo.
Why?
Hayupo, ashatoka katika haya mazingira yetu.
Lakini alikuwepo hapa.
Eh, alikuwepo hapa.
Sawa, ni nyimbo gani pendwa ya msanii wako ambaye ni wa hapa kati ambao wewe unaipenda, ambao ya haiwezi kupita wiki hujasikiliza?
Kuna ngoma ilitokaga 2000 na ngapi vile ya P-Boy na Tina Blender.
Okay.
Hiyo basi inatosha.
Hiyo moja tu.
Yaani inalizika nayo.
Sawa, unaiona wapi kesho tasnia ya mziki wa hapa nyumbani?
Yaani unajua muziki, ukisema muziki hapa nyumbani, muziki hapa nyumbani hautabiriki.
Okay.
Unajua sababu gani hautabiriki? Wanaofanya muziki hakuna mtu anayefanya kwa niaba yake.
Okay.
Wanafanya kwa sababu wanasimamiwa. Yule mtu anayemsimamia, yani akiacha kumsimamia na yule anapotea.
Anapotea.
Wanashindwa sasa kutumia akili ya kusema kwamba wajisimamie. Unajua sababu gani anasema hivyo? Ule muda ambaye anayekusimamia, tumia akili ya wewe, kwa sababu yeye anataka kuwekeza kwako na wewe jiwekeze. Kile anachokiweka kwako na wewe kichukue ukiwekeze. Endapo atakaposema amejitoa, uendelee na mambo yako.
Okay. Kwa hawana future.
Hamna, hawana.
Short hawana future.
Hawana. Hawana.
Okay.
Kwa sababu wengi mimi wengi ambao waga nawafuatiliaga sana wanaishia kwenye mavazi, hawaishii kwenye miradi.
Okay. Kwa hawawekezi. Wapo wapo tu.
Wapo wapo tu.
Yeah. Ebana, ni Kabaisa wa utotoni na Kabaisa huyu ambaye naongea naye sasa hivi, yupi ni Kabaisa bora kuliko mwingine?
Hapo hapa kuna utofauti kwa sababu ni wewe mtu mmoja tu basi. Kwa sababu zile za utotoni, zile tabia za utotoni na huku zipo.
Ni tabia gani ambao toka utotoni unao na mpaka leo unaishi nayo?
Mimi yaani mtu akiniumiza sina undugu wala urafiki.
Ala?
Hata uwe rafiki wa aina gani? Sina undugu, sina urafiki, ndio maana tujuani tena.
Sawa. Kabaisa presenter na Kabaisa DJ, utofauti wao?
Utofauti? Hakuna utofauti kwa sababu yote ni burudani tu.
Bwana, Sawa.
Ni burudani.
Neno moja kwa wapenzi watazamaji wanaokutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Mauzo. Mauzo.
Classic.
Wale Mauzo ni TV.
Mauzo Classic TV.
Lakini mimi najua kwamba hapa tunapo mazingira yetu kuna timu inaitwa Mauzo.
Okay.
Sasa sijui kama ni TV ya timu au?
Hapana. Na haijawahi kuwa ya timu kwa sababu ilikuwepo kabla hata kuwa na timu inaitwa Mauzo.
Sasa hapo sasa kuna atimiliki sasa kwa sababu mtakuja kugombana. Kwa sababu mtakuja kugombana kwa sababu mna jina la timu na timu ina jina la TV. Sasa hapo sijui sasa wenye jina sasa ni wakina nani? Hapo sasa leseni la jina lazima itumike.
Sisi tuna leseni na ndio maana always tupo hewani. Awe mwache arukeruke kama maharage, mwisho wa siku utafika atajibu. Ataiva tu.
Bwana, kitu kimoja, msisahau kusubscribe wala kulike na comment kwenye Mauzo Classic. Najua kuna mengi ambayo tumeyazungumza na mshikaji hapa. Lakini nipo nyuma ya nyumba ya mtu ambaye simjua.
Bana, mimi nimechill na Kabaisa pamoja, tumezinguana vya kutosha na hataki kujibu kile ambacho nimemuuliza kwa sababu ya ubishi, lakini mwisho wa siku tumefikia tamati. Niite Jiji Leno Silence, usikose kusubscribe, like na comment, lakini pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates za kijanja kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV.
Mauzo Classic. Mauzo Classic TV.